John Cena ni moja kati ya watu wanaopendwa sana. Hii ni kutokana na ukweli kwamba yeye ni mmoja kati ya watu wanaofanya kazi zao vizuri na kwa weledi mkubwa, na hivyo kujikusanyia mashabiki wa kila rika na wa kila namna, haijalishi watu hawa wanatoka katika taifa gani. Mtu huyu ni mashuhuri sana na ana mafanikio makubwa. Mbali na mafanikio yake yote, mpaka leo hajaamua kuwa na mtoto. Sababu ni zipi? Tuungane mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kuyafahamu maisha kiundani kumhusu John Cena na siri ambazo zimejificha katika maisha yake. Karibu. John Anthony Felix Cena Jr. alizaliwa tarehe 23 Aprili mwaka 1977 katika mji wa West Newbury katika nchi ya Marekani. Alikulia katika familia ya watoto watano akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa. Baba yake alikuwa ni Marekani mwenye asili ya taifa ya nchi ya Italia na mama yake alitoka katika familia ya Kifaransa na Kiingereza. John Cena alipenda michezo tangu utoto wake, akionyesha shauku ya mpira wa miguu maarufu kama American football na kujihusisha na michezo ya kujenga mwili tangu akiwa na umri mdogo maarufu kama bodybuilding. Baadaye alijiunga na chuo kinachoitwa Springfield College ambapo alicheza mpira wa miguu katika nafasi ya kiungo mkabaji na akamaliza katika chuo hicho mwaka 1998. Baada ya kumaliza chuo, John Cena alihamia katika jiji la California ili kuendeleza ndoto yake ya kuwa mwanamichezo bora katika upande wa kutunisha misuli, lakini safari yake ikaishia kwenye mieleka. Ilipofika mwaka 1999 akajiunga na jukwaa moja la mieleka lililoitwa Ultimate Pro Wrestling. Na huku John Cena alitumia jina la Prototype, yani mtu nusu, mtu robot. Mwaka 2001 alisaini mkataba na WWE na hapo ndipo historia yake ikabadilika milele. Mwaka 2002 ndipo mwaka ambao John Cena alifanya mechi yake ya kwanza katika michezo hiyo WWE, na hapo ndipo kila mtu alianza kumtambua na akajipatia umaarufu mkubwa sana. Wanamichezo wengi wa WWE walipata umaarufu wao sio toka kushinda vizuri katika mechi zao, bali kwa zile mbwembwe ambazo walikuwa wakizionyesha ndani na nje ya ulingo huo. Sasa kwa ndugu yetu John Cena, yeye alijizolea umaarufu kwa tabia yake ya kupenda muziki wa hip hop. Hivyo katika michezo yake alikuwa akifanya freestyle za rapping na hivyo kumfanya awe maarufu zaidi kwa kuwa muziki huo ndiye muziki ambao unapendwa zaidi katika nchi ya Marekani. Mbali ya kuwa mwanamieleka ambaye anapenda muziki wa rap, lakini pia John Cena alishinda mikanda mingi ya ubingwa ikiwemo WWE Championship kwa mara 16. Watu wengi hawafahamu kwamba licha ya umaarufu wake, John Cena alikumbana na changamoto nyingi za kisaikolojia na za kijamii. Wakati yupo mtoto alichekwa sana kwa sababu ya muonekano wake, hali iliyomfanya kuwa na tabia ya kujitenga. Lakini moja kati ya vitu vizuri ambavyo John Cena ameshawahi kuvitimiza katika maisha yake ni kutoa albamu ya hip hop aliyoitoa mwaka 2005. Albamu hiyo inakwenda kwa jina la You Can't See Me, ambayo ilifanya vizuri kwenye chati za muziki na kuimarisha umaarufu wake kama rapa na kama mwanamichezo wa mieleka. John Cena alimuoa mwanamke anayeitwa Elizabeth Hubbard mwaka 2009, lakini ndoa yao ilivunjika mwaka 2012. Baadaye aliingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine. Mwanamke huyo aliitwa Nikki Bella, lakini walitengana mwaka 2018 licha ya kuwa walikuwa tayari wamepanga kuoana. Moja ya sababu kubwa zilizotajwa ni kwamba John Cena hakuwa tayari kuwa na watoto, jambo ambalo Nikki Bella alitamani sana. Katika mahojiano tofauti, John Cena ameeleza kwamba hana mpango kuwa na watoto kwa sababu ya majukumu yake ya kikazi. Lakini pia katika mahojiano hayo, John Cena alieleza kuwa ana hofu ya kutoweza kutekeleza majukumu yake kama mzazi, ikizingatiwa kwamba ratiba yake ya kazi inambana sana. Lakini pia John Cena alieleza kwamba anahisi hayuko tayari kisaikolojia kwa jukumu hilo kama mzazi.
na kwamba haoni haja ya kulazimisha jambo ambalo hana uhakika kama ataliweza. Lakini mbali na mieleka, John Cena ni mwigizaji maarufu akiwa amecheza kwenye filamu kama vile The Marine, Trainwreck na The Fast and Furious namba 9. Ameonyesha uwezo mkubwa katika uigizaji, jambo lililomfanya kupata nafasi katika miradi mikubwa ya Hollywood. Ni kawaida sana kwa watu ambao wamefanikiwa kuweza kurudisha kwa jamii kwa kutoa misaada ya hisani. John Cena pia ni mmoja kati ya watu ambao husaidia sana jamii. John Cena ana taasisi ya kusaidia watoto inayoitwa Make a Wish Foundation. Ameweka rekodi ya kutimiza matakwa ya watoto zaidi ya 600 katika taasisi hiyo. Kazi anazozifanya zimeweza kumwingizia pesa nyingi sana. Mpaka kufikia mwaka huu, John Cena anakadiriwa kuwa na utajiri wa takriban dola milioni 80. Utajiri huu unatokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo kazi yake ya mieleka, uigizaji wa filamu, muziki na mikataba ya matangazo. Katika upande wa mieleka, John Cena amekuwa ni mmoja kati ya wanaopata kipato kikubwa zaidi katika michezo hiyo. Katika kilele cha kazi yake ya mieleka, inasemekana alikuwa akipata takriban dola milioni 8 hadi milioni 10 kwa mwaka kutoka WWE. Ingawa kwa sasa si mwanamieleka wa wakati wote, bado anapata mapato kwa kuonekana mara kwa mara. John Cena pia ameweza kupata pesa kwa kuonekana kwenye televisheni kama Wipe Out na Are You Smarter Than the Fifth Grader. John Cena amehusika katika mikataba mbalimbali ya matangazo katika kipindi chake chote za kazi yake. John Cena pia amewekeza katika biashara ya mali zisizohamishika. Ana jumba la kifahari huko Tampa, Florida. Uwekezaji wake kwenye mali isiyohamishika unachangia kwenye utajiri wake kwa ujumla. Cena anajipatia pesa kutokana na bidhaa za WWE zikiwemo kofia, t-shirt na vitu vingine vilivyo na chapa yake. Kauli mbiu yake ya Never Give Up na misemo mingine imemfanya kuwa mmoja ya waigizaji bora na bidhaa kutoka katika historia ya WWE. John Cena ni zaidi ya nyota wa mieleka, ni mtu anayejitoa kwa kile anachokipenda na amefanikiwa kwa juhudi na nidhamu. Licha ya maamuzi yake ya kutozaa watoto, amekuwa akijitolea sana kuwasaidia wengine, hasa watoto wanaokumbana na maisha magumu maishani mwao. Huu ndio mwisho wa video yetu ya leo. Naomba niandikie katika sehemu ya comment ni mtu gani mwingine ungependa tumuongelee katika video ijayo. Usisahau kulike video hii kama umeipenda, lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki zako ili waweze kupata simulizi nzuri. Jambo la msingi na la mwisho, usisahau kusubscribe katika channel hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Asante, uwe na wakati mwema.